Unajua bwana, siku zote watu wanasema maisha kama gololi. Kuna muda unadema, kuna muda unaingia joda, kuna muda unaweka kila, kuna muda ndo haueleweki kabisa, ndo jinsi alivyo. Sasa katika dunia hii ya leo, yani wewe utakiwi kumchukia mtu eti kwa sababu yeye anakuchukia. Umheshimu kila aina binadamu aliyemuumba Mungu. Elewa hapo?
Nakuelewa.
Awe mtoto, awe mkubwa, awe mzee, awe kijana, wote unaweka kwa sawa. Kwa sababu wewe leo umjui. Leo nina uhakika kwamba unamjua mbaya wako, lakini huwezi kumjua mtu ambaye anataka kukupa mafanikio. Tuko pamoja hapo?
Unajua katika siku zote Madebe, hakuna siku ambayo umeongea pointi za msingi kama leo. Yaani umeongea vitu ambavyo vinamjenga binadamu aina yote yule. Lakini sasa kuna swali nataka nikuulize. Nitampendaje mtu ambaye mimi adui yangu, mtu ambaye ananichukia? Huoni kama ataniletea madhara?
Unajua, si unajua Marekani? Wa Marekani wanawapenda sana wa Vietnam na ndio maana wanawaua.
Nafahamu.
Na ndio maana unaona wanawaua. Lengo la kuwaua wa Vietnam ili waende sehemu salama. Kwa sababu hamna sehemu mzuri unajua kama mbinguni. Mbinguni ni sehemu mzuri. Mbinguni kuna pepo. Mbinguni kuna raha zote.
Ah, kia Mungu. Sasa Madebe, kuna jambo ambalo lilonileta hapa wala si hili. Kwa jambo naomba nikuulize. Na kama siku mbili tatu sitoka katika ofisi yako. Ulishawahi kumuona Maria labda akipita pita katika eneo hili? Ulishawahi kumuona Maria akipita pita hapa, maana simuona kipindi kirefu sana.
Yaani mimi nataka nishangae yani. Yaani tukae hapa sisi tuzungumze bila kumtaja Maria. Ah. Leo ingekuwa ajabu ya mbuzi kukaa zizi moja na simba bila kuliwa.
Unajua Madebe, mimi nafikiri kwamba hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza kuzuia hisia zake za kimapenzi. Na mimi ni mmoja wapo. Moyo wangu tayari umeshamchagua Maria. Nampenda kuliko kitu chochote kile.
Eh? Mimi nina uhakika wewe Bwana Sande na Mungu aliyemuumba Maria, mimi nina uhakika na upeo na anayempenda zaidi ni Mungu, si ndio?
Ni kweli.
Ni kweli eh?
Mimi naamini kwamba hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza kuzuia hisia zake za kimapenzi. Sawa. Na mimi moyo wangu tayari mimi pale umeridhika kuwa na Maria. Nampenda kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo naomba nikwambie imekuwa makosa.
Ah. Unampendaje Bwana Maria bwana? Yaani umpende Maria kuliko pesa? Wewe si mnafiki wewe. Wewe si muongo wewe.
Maria, habari yako? Nikuhusu jambo langu la upendo juu yako. Sijui mpaka leo umefikia wapi.
Hivi wewe uelewi sitaki? Hujui maana sitaki? Sikutaki na sikuhitaji. Tayari nina mpenzi wangu na sasa tuna ahadi ya kuoana. Siwezi kuwa na wewe.
Lakini Maria, hebu jaribu kuangalia mimi tumetoka wapi. Nimehangaika naye kwa kipindi kirefu mno Maria. Hebu angalia kiasi gani nakupenda. Na mimi naamini na mapenzi ya dhati kuliko hata mwanamume ambaye unamfikiria wewe. Hebu nipatie nafasi katika moyo wako Maria. Nakupenda.
Umetoka wapi? Umetoka wapi na mimi? Wapi umetoka na mimi?
Kipindi chote kile Maria na kuelezea hisia zangu kipindi chote kile Maria.
Ni kwa sababu wewe kinyang'anizi na huelewi sitaki. Sikutaki na sikuhitaji. Hilo ulielewe. Kwani hujaona wanawake wengine mpaka mimi? Hujawaona? Wako wanawake wangapi hapa? Hebu tafuta wengine. Sikuhitaji.
La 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 la. Kama sijakupenda mizigo ya juaya. Japo walioanza ni Adamu na Eva. Kipi ni muamini mama moyo wangu wa kumpa mama. Ndugu yangu Bwana Sande Ruta, Sande mzuri. Lo. Ah! Vipi tena ndugu yangu, mbona hujachangamka au una furaha eh? Maana mimi nakujua wewe mzee kama sherukani, yani lazima ukija kidogo visongi ganga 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 ganga. Vipi tena? Mbona hivyo ndugu yangu? Shakuvuruga Tanzania au?
Mapenzi ndugu yangu.
Eh?
Mapenzi.
Mapenzi yamefanyaje tena?
Nimejaribu kumuelezea hisia zangu Maria, lakini amekuwa mgumu kunielewa. Nimefanya kila mbinu lakini bado hanielewi. Sijui hata nifanyeje.
Halo! Ah! Hakuelewi? Huyo binti yupo kileo. Mimi ndugu yangu labda nikwambie kitu kimoja.
Yaani Madebe, nitegemea labda nikija kwako utanipa ushauri mzuri. Lakini hatimaye unaniuliza maswali ambayo hayana hata majibu. Ah.
Fanya bwana unapojua wewe bwana. Mimi nakuelekeza vitu vizuri na kusimanga na kusimanga nini? Hivi ningekusimanga wewe ungekuwaje? Ina maana wewe mpumbavu unauliza swali alafu jibu unalo wewe mwenyewe kichwani, si ndio? Acha mambo ya zinaa wewe, mtoto mdogo malaya tu.
Mpuzi wewe. Wewe umekosa mtu wa kumpenda mpaka anataka kumpenda mwanamke? Ha? Wewe, sasa just imagine wote ndo tumpende Maria, tupate moyo wako. Wewe unadhani patakalika kwao pale? Sikitakuwa kitimtimu kile.
Asante. Haya.
Oh. Habari yako Maria?
Nzuri.
Samahani Maria, kuna jambo nisahau kukuambia kwa hapo awali. Maria, nimegundua kwamba maisha yangu bila wewe hayajakamilika bado. Yaani bila wewe nahisi kama vile sipo sawa sawa. Maria, naomba nipatie nafasi katika moyo wako. Nakupenda sana. Yaani nimegundua Maria kwamba katika moyo wangu una nafasi kubwa sana. Yaani katika moyo wangu nafasi iliyobaki ni ya kwako peke yako. Naomba nikubalie. Mimi nipo tayari hata kwa mtumwa mapenzi kwako, nikutumikie Maria. Lakini bado nisikukose. Vile vile Maria, nipatie nafasi katika moyo wako. Wewe mwenyewe utakuja kusadiki kuwa mimi na mapenzi ya dhati kiasi gani kwako. Nipatie nafasi Maria. Wala mimi sifikiri kukuacha, bali labda wewe ndio uje uniache. Please Maria, nikubalie. Nateseka.
Umemaliza?
Nafikiri nitakuwa nimemaliza.
Kuna kaka mmoja hivi mzuri mzuri yuko hapo, kanipa mzigo wako nikuletee.
Ndio nikupa hii cheni uniletee.
Eh.
Mimi uite mwenyewe nimuone.
Poa.
Habari yako Maria?
Nzuri. Bila shaka hii ni ya kwako.
Ya, hiyo ni zawadi ambayo nimeleta na nimefanya hivyo ili kudhihirisha kiasi gani nakupenda.
Unanipenda mimi?
Nakupenda sana Maria. Yaani kama utanikabidhi moyo wako, utakuja kujua kiasi gani nakupenda.
Okay. Basi subiri niende nikaijaribu. Jiangalie nione jinsi gani na nikaa nakuja kukupa jibu.
Okay, haina shida, mimi nakusubiri hapo. Usichelewe.
Pumbavu. Wewe unanichukuliaje mimi? Mimi kuniletea kitu chako cha 200 200 hichi. Sitaki na sikupendi. Muone tena siku nyingine nakwambia. Nitakuja kumwagia maji ya moto muone vile.
Vitu vidogo vidogo visikutoe roho. Unarudi nyumbani. Nyumbani we. Vitu vidogo vidogo visikutoe roho. Vitu vidogo. Ina maana mvua inanyesha huku tu au vipi ndugu yangu? Mbona sielewi? Eh? Au ndo mvua za Kichina zishaanza? Maana Wachina ndo wakali wa kufeki. Huenda kwamba wamefeki mpaka mvua ikunyeshe wewe tu. Eh? Umelogwa ni ndugu yangu?
Bora ningenyeshewa na mvua ningesema kwamba ni kawaida kwa binadamu kuliko kitendo kilichonifanyia Maria.
Ha? Maria kafanyaje tena?
Maria nilikuwa nikijaribu kumuelezea hisia zangu za kimapenzi juu yake, lakini bado alikuwa mgumu kunielewa. Sasa nikasema labda nimpelekee japo zawadi nzuri, labda huenda akaonyesha moyo mapenzi kwangu, lakini sana sana amekuwa mkali na kunimwagia maji machafu.
Ah! Maria, Maria! Yaani mimi ndo nakwambiaga siku zote yule binti ana tamaa. Sasa umempelekea zawadi gani?
Nilimpelekea zawadi ya cheni nzuri ya kike ambayo inampendeza.
Cheni nzuri. Sasa wewe uoni?
Zawadi kachukua na maji kakumwagia. Mimi nakwambia yule binti ana tamaa. Unachotakiwa sasa hivi utafute pesa ndio umfuate yule binti. Sasa hivi anaanza anakusumbua. Yeye anakusumbua. Kakulowesha maji. Wewe ukifika nyumbani sasa, ukikuuliza bwana umeloa nini, wewe sema tu bwana mvua imenyesha hapo maeneo fulani, imeninyeshea mimi. Wanawake hawa wana tamaa ndugu yangu. Ungenisikiliza mimi tangu mwanzo haya yote asingekukuta. Sasa hivi anapanga ratiba. Ukimkuta anapika ugali usipite mbele yake. Baba unao. Chai twende. Yaani hata kama anakula mkate usipite. Unao. Sijui leo ndugu yangu. Mimi siku zote najiuliza swali. Mungu ujue kaumba watu kwa matoleo. Wewe tola ngapi? Na ni binadamu gani ambaye uelewi? Kidogo Maria. Maria, Maria nani bwana? Maria, Maria! Ah! Sande Luta, Sande mzuri.
Basi nisaidie hapo hata nguo kwa sababu kwenda nyumbani nitakuwa ni noma kwa sasa.
Ah, humu nguo hamna. Humu viatu tu baba.
Tatizo nyumbani watakuwa watanishangaa, watapata maswali.
Ah, we nyumbani bwana, wakikuuliza mwambie vipi? Ah, bwana mvua imenyesha pale, imeninyeshea mimi tu. Yaani ndugu yangu, bora hata ungeumbwa kuku. Siku ya sikukuu tungekupika mchuzi. Umeumbwa mtu? Sande Luta! Maria, Maria! Ah, ndugu yangu. Ona sasa. Mimi nimekwambia wanawake hawafai wewe. Mapenzi sasa hivi yashakufa. Mpuuzi wewe. Yaani kama ndo ndugu yangu na kama ndo binadamu anauzwa, ah, wewe nafuu sana. Huwezi kuuza bei kali wewe ikiwa akili yako ndogo. Ah! Maria kampatia huyu. Huu mwaka mwingine ndugu yangu. Haki ya Mungu walai. Ndugu yangu hana kazi ya kufanya. Bora hata ungezaliwa paka Ulaya au ungezaliwa hata kuku siku ya sikukuu watu wangekuchinja. Umezaliwa mtu kazi unayo. Maria! Tena kwa taarifa yako sasa hivi huyo Maria naanza kumfuatilia mimi sasa. Nampigia misele. Mimi muongo tampiga uongo mpaka mwenyewe aelewe. Wewe unaenda unasema sema ukweli bwana, kila siku unasema sema ukweli tu. Maisha yako wenyewe tu uongo. Alafu unajifanya unasema sema ukweli bwana. Atakupendaje wakati mtu anapenda hela? Wewe maisha yako wenyewe vumbi, umeumbwa kwa vumbi. Unaenda kumpata mpenda hela wewe ulionapi?
Basi imekuwa pakwa.
Sitamsubiri kaka.
Mambo ya kumsubiri mpaka saa ngapi? Sisi tunabakizia
Tumsubirie kaka, maana kaka ndo furaha yetu humu ndani, ndo kila kitu. Tumsubirie akija.
kwa muda mwa. Karibu tukae tupate chakula.
Asante mama, sijisikii kula.
Wewe asubuhi umekataa kunywa chai. Saa hizi chakula cha mchana pia hutaki. Hujisikii kula. Unaumwa.
Ah, mama nimechoka tu, acha nikalale. Nitakula usiku.
Kaka njoo tule bwana, mbona kuwa hivyo?
Ngoja basi. Huyu kaka yako ana matatizo gani?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Kila siku ninavyoona ndio hivyo, wiki inaisha sasa. Akirudi ajisikii kula, mara hana hamu ya chakula. Hapa sijui linakuchwa siku inaisha siku inabadilika. Unavyoona hivyo kama kwa naye mamangu leo jioni.
Au kwa wenzake wamegombana nao? Vijana hao. Kila mtu na tumbo lake. Hebu leta mimi.
Ah, Mariam.
Ah. Hey, shwari.
Mbona kimya huko kuonekani?
Ah, mimi nipo kila siku nikute vibandani na usu.
Ha.
Eh.
Sasa
Kina Maria.
Usilembe, peleka nyumba ile. Peleka bwana, peleka wewe.
Kwa kina Maria.
Unauliza jibu?
Hey!
Eh?
Kanitangaze, nilindie maji yangu akinywa kunguru hayo.
Usijali.
Samahani mama. Kuna mzigo wako.
Ni nani alokupa mzigo?
Kuna kijana mmoja hivi hesabu hesabu yuko hapo nje.
Namuomba mwambie aje.
Aya, hapana chezea. Mie tena sharekebisha fresh.
Fresh. Ukubali wewe?
Ai. Ila anakuita bi mkubwa. Mimi sijamkuta. Wewe mtoto wa kiume bwana, unaogopa nini bwana?
Sasa mimi nikutuma umpelekee Maria, umpelekee mama yake.
Maria mimi sijamkuta bwana. Mamake yule kopisi, wewe nenda tu. Yuko pisi tu yule, usimuogopa.
Lakini sasa mimi mama yake sijamzoea bwana.
Wa wewe. Kamwage sera bwana. Nenda wewe, acha ujinga, utakosa mzigo.
Habari yako? Karibu sana.
Asante mama.
Wewe ndio uloleta mzigo huu?
Ya, ni mimi, lakini lengo langu mama sio kama nikuletee wewe, ulikuwa ni mzigo wa Maria. Samahani mamangu.
Wewe ndio Sande?
Ni mimi.
Kumbe wewe ndio Sande. Nilikuwa nataka sana nionane na wewe, nikuone. Kwa hiyo nishakuona, unaweza.
Sawa, lakini mama usinifikirie vibaya kwa sababu lengo nimpatie Maria, sio kwamba nikuletee wewe.
Hamna, nimekwambia nilikuwa na hamu ya kukuona. Kwa hiyo unaweza kuondoka, usio na wasiwasi. Sawa?
Mama, mimi mtu yani angekuwa anajua mimi simtaki, simtaki na simpendi. Na afu kila ukimwambia sitaki, sitaki, mwanaume king'ang'anizi kama nini, hata haelewi.
Maria. Hapana, mimi naona bado.
Mimi nishamwambia mimi nina mpenzi wangu anaitwa Patrick, lakini hata haelewi. Yaani hataki hata kusikia neno sitaki, hata ajidai alielewi.
Kwa nini usimwambie ukweli? Ukimwambia ukweli kwamba sikutaki, sina haja na wewe, usifuatilie. Si rahisi kufuatafuata, lakini kwa vile unamjenga, unamchekea, na ndio maana nafanya mambo kama. Lakini ungekuwa unashikilia kwamba sipendi, sikutaki, asingekuja bwana.
Mama unasema tuko kwa uko umuoni, mimi nikimwambia sitaki, yani ungekuwa unamuona usingemshauri kabisa anifuate, ungemwambia tu aachane na mimi. Ila huku tunakoelekea, yani tunavyoelekea hivi, wallahi vile mimi naenda kumweka ndani kabisa, ndani naenda kumshtaki.
Binti yangu ni mzuri sana. Kuwa na msimamo wako huo huo. Kama unaamua kumpenda Patrick, basi ni Patrick tu. Na kama kweli humpendi, hawezi kukufuatilia tena. Na tabia hii kama unaanza tangu utoto, basi mpaka ukubwani utakuwa mwaminifu hivyo.
Unajua bwana, mimi nawapenda sana Wamasai na waenzi leo Wamasai. Kwa sababu Masai kakalilisho. Kaambiwa kwamba wewe ukifa utalala na usiku ukifika utalala. Na ndio maana unaona anatembea na shuka kwa sababu muda wote anafanyaje? Analala.
Kwa leo ndio maana umevaa shuka.
Na ndio maana nimeamua nivae shuka. Hivi niko kuja kwako moja kwa moja kwa sababu mimi nimeagizwa
Umeagizwa na nani?
na rafiki yangu. Naye yule mtu ila kwenye sensa naye kahesabiwa katika watu wa Tanzania ambao wapo hapa Tanzania, naye yumo.
Nani amesema hayupo?
Moyo unasababisha mengi sana. Moyo ndio unazua balaa. Unajua Mungu hakumuumba mtu muongo. Mtu wa vitabu vitabu, Mungu hakumuumba. Isipokuwa moyo unavozidi kuingiza mambo ndio mambo yanaongezeka. Ndio maana watu wengi sana waowe.
Bwana, hem nenda kwenye point. Unaenda hivi unarudi hivi, wewe umenitia nini hapa?
Unajua hata Mungu naye kaagiza akasema umpendaye ndiye umwambiaye. Sande anakupenda sana. Sande anakupenda kweli kweli. Sande mimi namjua alikupo mnene kama Fatijo. Lakini tangu aanze kukupenda yeye kakonda. Kakonda karudi kawa kama Juma Nature.
Lakini Sande anakupenda sana. Na mimi ameniagiza nije nikupe ujumbe huo.
Yaani kwa muda wote umenisimamisha hapa, unaanza kuzunguka uongee ili uongee ili uongee ili uongee ili, kumbe ndio kuniambia habari za Sande. Kakutuma.
Kanituma mimi.
Ushawahi kumpenda mtu ambaye umpendi?
Nani mimi?
Wewe hapo.
Ah, hakuna.
Sasa kwa nini unanilazimisha mimi nimpende mtu ambaye simpendi?
Lakini kuna vitu vingine vikifanyika watu wampenda tu.
Hamna cha kulazimisha kitu. Kama mtu hakupendi hakupendi, na haiwezi kuja kubadilika mimi nikampenda yeye. Simpendi na simtaki. Maana lakini uko yani siwaelewi. Hiyo ndo kauli yangu.
Kwa nini?
Simtaki kwanza, haendani na mimi. Tena haendani na mimi hata kidogo. Afu yeye mwenyewe maisha yake yanamshinda. Mimi ataniweza? Kula yake yeye mwenyewe ya shida. Sili mchanga mimi eh? Sili kokoto wala sili chips kavu, sawa? Tena siku nyingine akikuagiza. Akikuagiza kamwambie kabisa, huyo alioniagiza hayupo. Sijamkuta na hakutaki.
Yaani wewe ufai hata kwa wivu. Mama yangu nakwambia.
Na mimi sitaki hata uwe shemeji yangu.
Ndio maana. Sasa kwa taarifa yako, kama chips kavu tutaziroesha. Alafu wewe unajifanya uli chips kavu, akati juzi uko unafakamia miogo hapa. Miogo ya kukaanga. Itakuwa chips kavu. Mpuuzi wewe. Nyinyi ndio mnasababisha madangulo nchi hii.
Simama imara my way. On my way, on my way. Be strong.